Inaingizwa chini chini huku mwamuzi anasema nini? Penalty! Mtibwa Sukari wamepata penalty hapa. Mtibwa Sukari wamepata penalty. Nao wanakwenda kujitetea sasa. Wachezaji wa Polisi wanazungumza na mwamuzi Bakari Terema, anamwambia mbona kama nyepesi, anasema hapana, umeshanawa na ukishanawa ni mkwaju wa penalty. Anazungumza pale wachezaji wa Polisi na mwamuzi ni kama vile anajaribu kuwatuliza, anamwambia doze doze brother. Penalty tukwenda kupigwa hapa, na kwa namna ambavyo ilivyokuwa ilipigwa cross ya chini chini hivi, wakati anajaribu kuokoa akaunawa, na ni penalty. Wachezaji wa Polisi bado hawaamini, wanasema vipi, tulitia chumvi kwenye sukari ya Mtibwa, lakini vipi wanataka kuitoa chumvi? Na mpigaji bila shaka atakuwa ni Raizin, anatafuta bao lake la tano, mchezaji bora wa mwezi Septemba. Raizin ameshashika mpira, jezi nambari 11. Mwamuzi anamwambia Christopher John Nyakanda, kaa hapo my brother, subiri filimbi yangu itaporuhusu. Christopher John Nyakanda huyo hapo, muangalie, ni mrefu kweli kweli, takriban futi 6. Christopher John Nyakanda na Raizin, mchezaji bora wa mwezi Septemba katika miguu 12. Christopher John Nyakanda, moja kati ya sifa yake kubwa ni uwezo wa kucheza mikwaju ya penalty. Atamkatalia hapa Raizin. Ngoja tusubiri na tutazame. Raizin, pressure kubwa kweli kweli. Mashabiki wa Mtibwa wanaitazama hiyo huku wakiwa wameinama hivi. Raizin na Christopher John Nyakanda. Raizin, simple and clear, good penalty. Raizini mchezaji bora wa mwezi Septemba anafunga penalty nzuri kweli kweli, good composure, good execution. Anawaambia Polisi Tanzania, koko nde ibosa eza koko mate, kutangulia si kufika. Wanaitoa ile chumvi iliyowekwa kwenye sukari ya Mtibwa, na sasa sukari inaendelea kuwa tamu. 1-1 on scoreboard.
NBC Championship League 2024-2025.